Kipindi ya miaka 10 nimepambana, lakini kuna mara ingine ilikuwa inatoka kidogo kidogo kidogo. Hasa hayo haiwezi kutangazwa kwa sababu ni mawe vidogo vidogo tulikuwa tunapata, lakini sasa hivi ndio tumekuja kupata mengi, na pia migodi yetu imeenda chini sana. Kwa hiyo unajua kadri ya Tanzanite tunapokwenda chini na mwamba pia inazidi kutoa mawe makubwa kutokana na umbali. Kwa hiyo utaratibu ipo vizuri na mpangilio mzuri, ndio maana unaona kwamba tunapata mafanikio. Lakini kama tungechimba kienyeji bila kutumia wataalamu, ungekuta mpaka leo tunachimba hatujaona chochote.
Na unaposema kwamba umeenda chini sana, labda ni umbali wa kiasi gani?
Ile mwamba inategemea kwa sababu pale tulipo sasa hivi toa madini ni kama kilomita 1, lakini mgodi yenyewe yote iko kwenye kilomita 2 kwenda chini. Kwa hiyo ni mgodi ambayo imeenda chini sana. Lakini unajua miamba unaposafiri, unafika mahali, unarudi tena kuangalia nyuma, niliwacha wapi nyama ambayo yenye madini. Kwa hiyo nyama tuliopatia tumepanda kidogo, kuja kwenye kilomita 1.5 ndio tukapata madini haya. Kule chini bado parefu tu pa kwenda chini, lakini kutokana na vifaa hatujakuwa na uwezo wa kufanya ile kazi kwa pamoja. Ingekuwa vifaa viko vya kutosha, tungeendelea kutoa mawe na ingeendelea kutangazwa Tanzania kwamba ndio kitovu ya mawe, sababu tumechimba, lakini muundombinu zile mtambo hazitoshi. Na pia tulikuwa tunafikiria kwamba serikali ikikaa vizuri naweza katusaidia tukapata mtambo. Hizo mitambo tukipata naweza tukaongeza uzalishaji vizuri sana.
Bila shaka sio kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria huko nje.
Ile kazi sio kazi mwepesi, ni kazi ambayo ni nzito, ambayo inahitaji hela, inahitaji mtaji, ambayo ile kazi unakuta watu wengi tunashirikiana mara nyingi kuchukua hela kwa watu na wewe mwenyewe kujitolea mpaka ufike kwenye malengo. Ni kazi kubwa sana.
Lakini sasa hivi ushakuwa milionea mzee Laizer. Sasa labda kazi yako nayo itapanuka bila shaka.
Nafikiri sasa hivi tutazidi kuboresha ile kazi kwa sababu tumepata hela ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tutazidi kuboresha ile kazi. Ile kazi itaenda vizuri.
Sasa ndani ya muda mfupi wa kuwa milionea ni jamii inakuangalia vipi na wewe mwenyewe unajisikiaje?
Jamii wananiangalia vizuri kwa sababu mimi mwenyewe niko vizuri na jamii na niko vizuri na watu wote kwa ujumla. Kama kwenye kijiji changu pale nimeshaanzisha shule na pia ninajenga kanisa, na pia nilikuwa nimesema kutokana na haya yote tachangia kama gunia 200 kuwagawia wale maskini ambaye hawana chakula. Pindi mdogo tu nitanunua hayo mahindi nitawagawia. Kwa hiyo mimi niko vizuri na watu na ninazingatia kusaidia watu wenye shida, nasaidia mandugu zangu, na pia nina watoto wengi ambao wanahitaji masomo na pia nitaongeza kuwasomesha. Kwa hiyo tutajitahidi kutokana na tulichopata, hatuwezi kuichezea.
Lakini katika kipindi cha muda mfupi hichi tunaona watu wanakufuata kila unapokwenda. Wengine wanahisi pengine unatoa fedha. Hii unaona kama ni usumbufu labda?
Hiyo tunaona ni kawaida tu, lakini wao mawazo yao wanafikiria tofauti, kwa sababu mimi siko kwa ajili ya kugawa hela. Mimi nasaidia palengo, kusaidia shule, kujenga mall kwa ajili ya biashara. Ni kazi kama hizo ndio naweza nikafanya kwa ajili ya kusaidia na pia kuwapa msaada labda mahindi kwa ajili ya chakula, lakini sina hela kugawa kwa watu. Lakini kwa mtazamo wao wanafikiri labda mimi naweza nikagawa yale, lakini si kweli wanapofanya hivyo. Mimi naangalia mtu mwenye udhaifu ndio nasaidia.
Kwa nini umejikita zaidi katika kujenga shule na miundombinu kama hiyo? Kwa nini?
Najua mara nyingi kila mtu ana mtazamo wake. Mimi mwenyewe na mtazamo kwamba nikijenga shule tutapata watu ambayo watatusaidia kiutaalamu, tutapata watu wazuri ambayo watakuja kusaidia jamii wengine. Kwa hiyo mpango wangu ni hiyo, watu wakienda shule tutapata msaada mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kama nchi yetu, kama Rais Magufuli alikuwa ni mtoto wa maskini, amesoma shule na sasa hivi dunia nzima anamtazama kutokana na saidia wanyonge na watu ambao wasiojiweza, na pia ategemewi hata na baba yake kusema kwamba anamsaidia baba yake, anawasaidia watu wote, na yule ni kama mtoto mwingine ambao labda leo akienda shule atakuja kusaidia mapema. Kwa hiyo tunaangalia mbali, tunaangalia kusema kwamba yani baadaye tutakuja kutokewa na mtu kama Magufuli ambaye atakuja kusaidia jamii wa Tanzania kama yeye anaposaidia jamii wa Tanzania. Unajua Tanzania sasa hivi tuna maendeleo makubwa sana. Ukiangalia hata kwenye televisheni utaona kwamba maendeleo yanakimbia mbele kutokana kuna mzalendo aliyokuwa ni Mtanzania anawasaidia Watanzania wenzake na hatupati shida yoyote. Kama tuseme sisi watu wa Mererani na Naisinyai tumewekewa ukuta, ile ukuta tunapata faida kwa sababu mtu ukipata mawe yako mgodini hamna mtu yoyote atakaye kusulumu. Rais wetu ametupigia ukuta na utaratibu ameweka sana, yenyewe tunaletewa pale kambini na sehemu za msinga ziko kule kule. Kwa hiyo yani gharama yenyewe naona pia ametupunguzia. Zamani ilikuwa tunaenda kuchukua baruti mbali, sasa hivi tunaletewa, kuna wakala. Kwa hiyo tukipata watu kama wale, tukiwatengeneza Watanzania kama wale, Tanzania na hakika tutaenda mbali.
Laizer, Watanzania vile vile wangependa kukujua wewe ni mtu wa aina gani? Una wake wangapi? Una watoto wangapi? Tunaona kuna mabinti wengi pia huko sasa hivi wanatamani wawe ni mke wa Laizer.
Wao wanatazama tofauti. Mimi kwanza wasichana ni watoto wangu. Mimi na wake wanne na nina watoto wa kutosha. Masuala hayo tunachekea watoto tu kama watoto, yaani tunaona hao wasichana ni watoto wetu. Kwa hiyo wao wananitazama tofauti, lakini siko kivile. Mimi napenda maendeleo, napenda nikisikia kwamba maendeleo yako mahali fulani au tunafanya nini ili tuendelee. Tunatazama mbali kwamba tukifanikiwa kuwa na wasomi wa Tanzania tutapata watu kama Magufuli. Hata tukipata watano, nafikiri kila mahali hapa utakuwa na barabara ya lami, kwa sababu ya tutakuwa tumefaidika. Lakini hao watu tutawatengenezaje? Ni elimu. Sababu ukiangalia Magufuli ni mtu ambayo amesomeshwa na baba yake, lakini sasa hivi anasaidia dunia, anasaidia Tanzania nzima. Watoto wanaenda shule bure. Zamani ilikuwa hatuendi shule bure, sasa hivi watoto wa Kimasai wanaenda shule bure, shule tumejengewa. Kwa hiyo mambo mengi tunafanya. Mimi mwenyewe kujenga shule pale nilikuwa ninamuiga Magufuli. Magufuli amejenga shule mingi sana, na Isinya ukikuta ina mashule, lakini na mimi nikajaribu kujenga hiyo shule pale kutokana na kuna watoto ambayo wako karibu na kwangu pale, hawawezi kuvuka mto, mto ni mkubwa. Kwa hiyo unakuta watoto mara nyingine hawaendi shule kwa ajili ya nani, ya mazingira iliyoko. Mimi nilikuwa namuomba rais wangu atazame sana wafugaji na wakulima, kwa sababu shule tungebadilishwa kuwa za bweni, tutapata Watanzania wengine kama yeye ambaye anawajua kwamba wakulima na wafugaji wakoje. Kwa hiyo mimi nashauri serikali wangefanya hivyo, yani matimisho yao kama hiyo ya kuwalipia shule bure yangetimia na ingekaa vizuri.
Laizer, wewe ni Masai na watu wamezoea kuona Masai wanaweka ng'ombe, wanafuga sana. Kitu gani kimekusukuma ukaingia katika biashara ya madini?
Mimi nimesaliwa kwenye ardhi hii ya Naisinyai yenye madini. Kwa naona watu wanakuja kuchimba wanachukua mawe, na mimi nikasema wacha niige hawa Watanzania wenzangu nione na mimi mawe yako wapi. Mawe ilikuwa sisi tukikuta machungani tunayatupa tu, hatujui hata bei inauzwa shilingi ngapi. Na hiyo ardhi sisi baba zetu tulikuwa tunachunga maeneo yale, lakini hatujui Tanzanite nini. Lakini walipokuja kuchimba ndio na sisi tukawaiga tukajua Tanzanite ni nini. Kwa hiyo ile ardhi ni ya kwetu na sisi tumezaliwa hapo. Kwa hiyo ndio maana ukaniona na mimi Masai nachimba kwa sababu ninaona watu wanafanya nini. Na sijaenda shule, mimi nimesoma la saba tu. Lakini nakuaga na mambo wa kupenda shule, lakini baba zetu zamani ukishamaliza tu la saba anakuambia nenda kachunge. Kwa hiyo nakuta mara nyingi mimi napenda shule lakini sikuwa na baraka hiyo. Hamna mtu ambaye angenisomesha. Na mpaka maisha yangu mimi, watoto wangu wote wako shule. Mimi napenda shule sana. Pamoja nimeenda la saba, lakini nikisikia sasa hivi hotuba wa rais wetu anaposaidia watu kusomesha, kutengeneza watu, maana anatengeneza watu. Nikisikia nasikia furaha kubwa sana. Nasema huyu ni Mtanzania, ni mtu ambayo hataki kuonekana fukara. Najua mtu hujaenda shule ni sawa na fukara.